Hapo jana kwenye Nipashe tuliangazia masaibu ya kina mama ambao wamewapoteza watoto wao kupitia njama fiche za ulezi wa watoto nchini. Hii leo tunazamia sehemu ya pili ya taarifa hiyo ambapo mwanamke mwingine anapigania haki ya mjukuu wake aliyepotea katika hospitali kuu ya Kenyatta baada ya mamake mtoto huo kuaga dunia pindi tu alipojifungua. Kwenye taarifa ya leo tumebaini kwamba mama huyu ambaye tumempa jina la Sara analilia haki ampate mjukuu wake ambaye hajaonana naye tangu wakati huo. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anatusimulia zaidi.
Tarehe 17 mwezi Novemba mwaka 2012, mwanawe Sara alijifungua mtoto wa kiume katika hospitali hii ya Mama Lucy Nairobi.
Na mnakata na nini?
Akiwa mchanga na kujifungua miezi 7 tu baada ya kupata ujauzito, hali yake ya afya ilizorota. Mtoto wake akawekwa kwenye kitengo maalum cha watoto wanaozaliwa kabla ya siku zao kufika. Safari ya kumtafutia mwanawe matibabu ikimchongea, kwani wakati huo wauguzi nchini walikuwa wakigoma. Mwanawe alihudumiwa katika hospitali ya Mbagathi na kutumwa kupokea matibabu ya kifua kikuu katika hospitali ya Kenyatta, ambapo alifariki kabla ya kuanza matibabu siku moja baada ya sikukuu ya Krismasi mwaka huo wa 2012.
I arrived there at one, she was dead. I went into depression, not knowing what to do. This my firstborn is gone with a son, I don't know.
Sara hakujua kwamba mjukuu wake alikuwa amepelekwa katika hospitali kuu ya Kenyatta kutoka hospitali ya Mama Lucy, na akaanza shughuli ya kumtafuta, na ndipo alipopokea simu kutoka kwa watu waliodai kuwa maafisa kutoka kituo cha polisi cha Kenyatta.
I received calls from Kenyatta police station, threatening me. I abandoned the boy and I feared.
Polisi walielezea mahakama kwamba mtoto aliachwa katika hospitali ya Mama Lucy bila ya kushughulikiwa, licha ya kuwa Sara alikuwa amezongwa akimshughulikia mwanawe aliyefariki.
They said I abandoned. I mean, I don't know what abandoning is because I could not have taken a child who was in an incubator. And here is my girl. She's dead.
Ari ya matumaini ilijiri baada ya kamati iliyobuniwa na Wizara ya Leba na Maslahi ya Jamii iliposimamisha shughuli ya watoto 206 kuchukuliwa na wazazi walezi kutoka nje ya Kenya. Chembechembe zao za damu zilipotolewa zilionyesha bayana kwamba Sara ana uhusiano na mtoto, lakini ikawa ndio mwisho wa matumaini yake.
She denied me the love of my own child. And I remember one day in court, she assured me that she's a mother. What kind of a mother is that? Who could rule a Kenyan child to go to another country? I don't know which country.
Uamuzi wa mahakama ukiuliza njama yake ya kutaka kuchukua mtoto, nikinukuu, anayeomba kumchukua mtoto alimsaidia mwanawe kutoroka hospitalini baada ya kujifungua. Hakujali mtoto aliyezaliwa na kuachwa nyuma atapata mateso na kukosa upendo. Alienda kutafuta mtoto baada ya kufariki kwa mwanawe ambaye alikuwa mama ya mtoto. Je, huenda hii ilikuwa baada ya dhamira yake kumwelekeza kumtafuta?
When I was shown the order, I couldn't believe it. Me, I wanted my son. I thought the court will rule that I get him back. But that lady, God,
Mahakama Kuu ya Mombasa kwa wakati mmoja ilikubali watoto 7 kuchukuliwa na wazazi walezi kutoka nje ya taifa licha ya agizo la kuzuia zoezi hilo kuendelea.
The cartels are actually backdating the start of the process, or the declaration of availability for adoption to just a few days before the moratorium. And there is going to be a lot of contradictions.
I'm 100% sure that one day I'll have him and live with him, take him to school. I'm a teacher, can educate him.
Ripoti ya kamati hiyo ilipendekeza kuwepo kwa sheria zitakazoweza kukabiliana na visa hivi na kuwaokoa watoto na wanawake wasiojiweza. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.